Hata tukiongea mpaka jioni, hakuna mtu anaweza akapokea kifo cha namna hiyo kirahisi. Ukieleza kwamba ni kijana ametoka kwa wajuzi, alikuwa na matumaini atunze mke wake, ikiwezekana au na familia au mtu mzima kama sisi, si ndivyo? Lakini ndoto zimeishia hapo. Lakini pia huyu hakuugua. Lakini basi tuseme yote imetokea, tumwachie Mungu. Jambo la pili ni kwamba Mheshimiwa DC tulikutana naye wakati ule siku ile anapanda, ndio tulikuwa mimi nilikuwa naelekea Musoma. Wakaja hapa, tulikuwa tunasema Mheshimiwa diwani mstaafu, akakaa kwenye vikao. Kwa naomba mzingatie yale ambayo serikali imeelekeza. Unapoambiwa kwamba mwende kuvuna mkiwa kundi na ulinzi na usalama, maana yake kwa usalama wako. Ukipuuza haya maelekezo ya serikali alafu ukaenda kule ukapata shida, kwa kweli hautapata mtu kwenda kumlalamikia tena, kwa sababu uliambiwa. Kama mtu hapa watu wameua mtu wetu hapa na kule watu wameenda wamelipiza, ina maana na wenyewe pia mtoko nchini, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni hivyo. Na hata kwa maeneo haya, hata muda wa usiku usiku hivi kutembea mwenyewe barabarani sio jambo ambalo pia linashawishiwa. Lazima uchukue tahadhari ya usalama. Kwa hiyo maana yake unatoka unaagana wenzako, ikiwezekana mwende wawili watatu, mchukue tahadhari ya kila namna katika wakati huo. Lakini hili muhimu ambalo nilisikia na mimi nitaongea na Mheshimiwa diwani mstaafu na Mheshimiwa DC, ni hili la mazao ya watu. Mazao yaliyopo upande wa Tanzania na upande wa Kenya. Ni kweli kwamba mashamba yale yamekodiwa kwa gharama, si ndivyo? Watu wamekodi kwa gharama, wametumia mbolea, wameenda mbegu, wameenda hata kwenda kupalilia ni vibarua. Kwa hiyo ni gharama kubwa, na ni kwa sababu ya uhaba wa ardhi katika upande wetu huu. Kwa hiyo nitamwomba Mheshimiwa DC lisimamiwe kwa nguvu zote ili mazao yetu ya upande ule na haya tuweze kuvuna. Na wavune walengwa. Na ikitokea shida kama hiyo wataingia wakala hapo katikati. Hata unapoambiwa peleke majina, usipeleke mwenyekiti wa kitongoji, usifanye magendo. Tafadhali. Jiridhishe kama kweli huyu mtu alikuwa na shamba. Baki unajua penye shida kama hii watu watapenyeza ukola ukola. Unaambiwa peleka majina, watu watajaza majina. Siku ya kwenda kuvuna naenda watu wengine kutumia majina yenu, alafu naenda kukuta mashamba peni. Hakuna kitu shambani. Sasa tutaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ni vizuri wale wenye mashamba wajiorodheshe na viongozi wetu na serikali zetu wasimamie vizuri, lakini tupate mazao yetu. Mimi ushauri wangu ni kwamba yale maelekezo ya Mheshimiwa DC kwa niaba ya serikali na umeshawasiliana wenzetu upande wa Kenya ni vizuri yakafanyika kwa namna hiyo. Viongozi wa serikali na wenye vitu vitongoji, kama watasikia kuna watu wananungunika, kuna jambo halikwenda sawa, sasa hapo ndo mahali ambapo nataka kufanya kazi ya kiongozi. Pokea malalamiko, manunguniko ya watu, nani akutendewa haki, shamba lake likoje, kama kule kuna uhalifu, maana mnawasiliana, toeni taarifa mapema ili serikali ya upande wa Tanzania na Kenya wakutane na kuweza kuchukua hatua. Lengo la Chama cha Mapinduzi, lengo la sisi viongozi wenu ni kwamba eneo hili libaki na amani kama ilivyokuwa. Kimsingi tungependa Wakenya waje hapa kama kawaida na sisi tuende kule kwao bila vurugu. Kukiwa na mambo kama haya ya kuumizana, ya kudhulumiana, ya kuuana, maana yake mahusiano hayawezi kuwepo. Sasa hivi tupo kwenye michakato ya uchaguzi. Unasikia anaitwa diwani mstaafu, lakini alikuwa diwani wa kata hii. Na mimi nitakapofika tarehe 3 mwezi wa 8 nitaitwa mbunge mstaafu. Lakini hatua mbalimbali zimeshaanza. Iko minong'ono, ziko pressure kwa watu. Watu wanazungumza maneno mengi. Naomba niwape taarifa sahihi na ambavyo inapaswa kuwa katika mchakato huu. Wenye nia kugombea udiwani wote kwenye kata zote nchi nzima wameshajaza fomu na wamerudisha kwenye kata zao. Na viongozi wa kata mbalimbali yale mafomu ya watiania udiwani na ubunge yameshaenda kwenye kamati za siasa za kata. Kamati za siasa za kata wameshamaliza mchakato wa kutoa mapendekezo. Mapendekezo ya kata yameshafika kwenye wilaya na yale ya wabunge yanaanzia kwenye ngazi ya wilaya. Kwa hata mimi nimeshajadiliwa na kuwekewa mapendekezo kwenye wilaya ya Tarime. Baada ya hapo mapendekezo yote yale mawili ya nafasi ya udiwani na nafasi ya ubunge yamepelekwa mkoani. Kwa tangu majuzi vikao vya mkoa vilianza mpaka jana walikuwa na kamati ya siasa ya mkoa. Sasa kwenye ngazi ya udiwani, kama ratiba ilivyoelekezwa na kanuni zetu, kamati ya siasa ya mkoa ndio inateua mapendekezo ya majina matatu yataletwa kwenye kata zetu hapa.
Lakini pia kamati ya siasa ya mkoa inapendekeza majina matatu. Kwa mfano sisi nafasi ya ubunge tulikuwa watu 14. Kwa katika watu hao watapendekeza majina matatu. Uteuzi wa mwisho wa nafasi ya ubunge haufanywi na wilaya wala haufanywi na mkoa. Kote huku ni mapendekezo. Sasa tunasubiri tarehe 19 mpaka 20 kamati kuu ya chama itakaa nchi nzima, watapitia majimbo yote ya Tanzania na upande wa uwakilishi upande wa Zanzibar. Sasa majina yatakapokuwa yametoka yale ya wabunge na udiwani, bado majina hayo yatakuja kwenu kwenye kata zenu, na mtaitishwa wana CCM wale wajumbe ambao wanapiga kura za maoni. Na katika utaratibu huo hao watiania watatu wa kata zenu watawekwa hadharani na wabunge watawekwa hadharani, alafu watatambulishwa kwenu. Wakishatambulishwa watajieleza, na nyie wanachama na wadau mtapata fursa ya kuuliza maswali kama yatakuwepo. Tarehe 2 mwezi wa 8 nchi nzima zitapigwa kura za maoni. Kura zinapigwa makao makuu ya kata, kituo kimoja cha kupigia kura. Hapa nafikiri ni Mangucha, si ndio? Kwa pale Mangucha kutakuwa na masanduku mawili. Sanduku moja ni la kutumbukiza nani unafikiri awe diwani wa kata yako, na sanduku la pili ni kutumbukiza kura nani unafikiri awe mbunge wako. Hiyo ni ndani ya chama. Wakishamaliza yale majina watayapeleka tena kwenye wilaya, wataenda mkoani mpaka kwenye halmashauri ya taifa. Kwa hiyo mchakato bado unaendelea. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, tulikuwa wote hapa miaka 5 iliyopita, kazi zetu ambazo tumefanya mliziona. Kwa hiyo nyie mtulie, kama kuna maoni mnasikia mengine, hayo sio uteuzi wa wagombea. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu mtulie, ikifika wakati mtashirikishwa, tuendelee kuvumilia. Lakini haki lazima itatendeka, kwa sababu serikali na yenyewe ipo inachungulia na chama kinachungulia, na haki lazima itatendeka. Baada ya maneno hayo, mimi niwape pole sana. Niwape pole sana kwa tukio hili. Niwasihi vijana. Niwasihi vijana watulie. Kama watakuwa na jambo, tafadhali wapitie kwa viongozi wao, watoe taarifa, na sisi tupo tayari kuwashauri na kuchukua hatua pindi itakapohitajika kufanya hivyo. Baada ya maneno hayo, ninawashukuru sana, poleni sana kwa msiba. Tuko pamoja sana katika jambo hili, na wanafamilia poleni sana. Wakati wote mtakapohitaji mkono wetu, tupo tayari kutoa ushirikiano kwa hali na mali. Asante.
Sisi zote, lakini tulimpenda sana, lakini Mungu akampenda zaidi. Sisi wote safari ni moja. Ila nawatangazia kwamba mkuu wa wilaya jana tulikuwa naye aliomba kwamba tusikaribie mpaka. Tatizo la kusababisha huyu marehemu akaaga dunia ni kwenda kufanya uharibu kule mpakani. Kwa hiyo haturuhusiwi kusogea karibu na mpaka, tunatakiwa kurudi nyuma mita 500, lakini tutamuomba kidogo atupunguzie zile mita ni nyingi. Baada ya kuongea hayo, ni washukuru wale vijana ambao wametusaidia kutengeneza nyumba ya marehemu. Mungu awaongeze nguvu.
Ndugu zangu, hili jambo sio jambo jepesi. Wankaba hakuwa mhalifu, na tukio hili kila mmoja wetu amelipokea kwa namna ya pekee. Na jambo hili kwa kweli, kwa namna ambavyo watu wamelipokea kwa uzito, kwa kuzingatia kwamba huyu bado ni kijana mdogo, ni kijana ambaye alikuwa na malengo makubwa. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, nikuambie kwamba kijana huyu alikuwa ametoka kuoa hivi karibuni, bado mke wake hata hajapata mtoto. Kwa familia hii ameiacha kwa majonzi makubwa, na kijana huyu alikuwa yupo utafutaji, amefika tu nyumbani akaenda kutafuta chakula cha mifugo, haya maafa yakamkuta. Lakini ndugu zangu, jana tumefanya mkutano. Siku ile ya tukio lilipotokea, tulijitahidi kwa kila mmoja kwa namna yake. Tukatoa taarifa mpaka kwa mkuu wa wilaya, alikuwa na mkutano pale Pemba, akasitisha, ikabidi akimbie aje kuona hili tukio lililotukuta. Lakini kwa bahati mbaya amefika, Tayari maafa yameisha kuwa makubwa. Sasa ndugu zangu, kufariki kwa kijana wetu huyu kulipelekea pia na wenzetu wa upande wa pili na wao wakapoteza raia watatu. Ndugu zangu, hakuna hata mmoja atakayelaumu mwingine. Tumepoteza sote, tunahitaji utulivu, tunahitaji muda tumfariji mzee wetu Ansato na familia yake. Mkikumbuka hii familia ya Banyamwamu imepoteza watu wawili ndani ya mwaka mmoja. Ni jambo ambalo sio jambo jepesi, na wote wamepotelea katika mazingira hayo hayo. Tumemzika Wansato hivi karibuni, hata mwaka haujaisha, leo tunampoteza Wankaba. Kwa mnaweza mkaona jambo hili lilivyo zito na lilivyo gumu kupokea. Sasa ndugu zangu, mimi niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, tunahitaji kuwa watulivu katika kipindi hiki. Jana tumefanya mkutano pale Mangucha wa dharura, tumezungumza, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza na serikali za vijiji, amezungumza na sisi wastaafu na akatuelekeza ya nini tufanye. Onere kwanza kwa kuwa naba kulia tohano bonswe alizui na alizuia mpaka kwa muda ili angalau enkage niyo mupito itulie.
Kwa maana ya okay.
Tanzania kwa upande wetu usalama uko vizuri na vyombo vya usalama viko vizuri kabisa kwenye eneo hilo. Ni kweli kuna tukio limetokea ambalo yule kijana alivuka kwenda upande wa Kenya.
Sawa. Mm.
Alipovuka upande wa Kenya akaingia kwenye shamba la mahindi la watu wa Kenya.
Mm.
Lakini watu wa Kenya wamekuwa na malalamiko kwamba mahindi yao yanafyekwa kwa maana ya chakula.
Mm.
Lakini wakati huo lazima tutambue kwamba upande wa kule wa kwao ambako tunapakana, wao mapigano kati yao ya Wakalenjin na Wakuria wa Kenya.
Mm. Sahihi.
Kwa hiyo baada ya kumwona yule kijana akawa amepata madhira hayo
Mm.
ya kuuawa, lakini na hiyo wao wenyewe ndio walikuwa wana utamaduni wa kufyekeana mazao. Kwa walifikiri ni wale ambao wakiwatuhumu siku zote. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo changamoto kama ulivyosema, Wakuria wa Tanzania wakaona kama ndugu yao ameuawa pasipo makosa, na ndipo yakaanza mapigano kati ya Wakenya walioko huko Tanzania, kwa sababu pale wanaingiliana, yaani mahusiano yao upande wa Kenya na upande wa Tanzania ni ndugu wa damu moja, wana mwingiliano wa moja kwa moja.
Mm. Sahihi.
Baada ya hapo huku ndani na wenyewe wakaanza kurevenge kwa wale wa Kenya ambao wako huku kwetu. Kwa katika mapigano yale ya kati ya Wakuria na Wakenya wa Tanzania, kwa hiyo wakawa wamefariki Wakenya watatu kwa mujibu wa taarifa.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nilikwenda, sisi tulikwenda vyombo vya ulinzi na usalama kwetu Tanzania, tukakaa na wananchi wa kwetu kwenda kuwatuliza wasiendelee kufanya revenge, wasiendelee kufanya mapigano na wenzetu wa Kenya. Lakini tukawasiliana na wenzetu wa upande wa kule na wenyewe wakae na watu wao ili waweze kutulia na kutuliza hiyo hali isiendelee. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukakutana na viongozi wa ulinzi na usalama wa Kenya na viongozi wa ulinzi na usalama wa Tanzania, tukiwa tumejumuisha na viongozi wa kisiasa wa upande wa kule na upande wa huku. Labda ndio maana umeona tumefanya kikao cha ujirani mwema jana kwenye mpaka, ili kuendelea kucontrol ile hali, pasitokee mapigano baina ya watu wa pande mbili hizi. Na tangu jana tumefanya mazungumzo yale, kwa maana sisi tumecontrol upande wetu na vyombo vya ulinzi na usalama kwetu vinapatrol kwenye mpaka wetu wote kuhakikisha usalama wa watu wetu upande wetu, na wao vyombo vyao vinapatrol kwa upande wao kuhakikisha ulinzi na usalama kwa watu wao, wakati tunaendelea na mazungumzo. Lakini palikuwepo na matukio ya wizi wa mifugo kama unavyojua. Kwa hiyo tumeshapeana maelekezo, ng'ombe ambazo ziko Kenya za Watanzania zirudi, na tunaamini zitarudi very soon kwa sababu tumeshawekeana mikakati.
Mm.
Kwa hiyo hali ya usalama kwetu iko salama tu, hakuna shida.